Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wapiganaji wa zamani wa msituni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC warejea nyumbani Rwanda. Mmoja wao amwagia shukrani MONUSCO.
Hata na mzazi alikuzala sijui kama kufanyizia hivi tufanyizia hapa. Ndio mara kwanza kuona watu wa hivi, sijui kabisa, sijui kisi naweza washukuru.
Na kwa upande wa mashinani, kiongozi wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa afika katika mpaka wa Poland na Ukraine. Ni nani na ameenda kufanya nini? Salia nami papa hapa, karibu. Ni Jumatano ya tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na kama ilivyoada kila Jumatano ni mada kwa kina, na leo tunafunga safari hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako tunakutana na wapiganaji wa zamani wa msituni wanaorejea nyumbani kwao nchini Rwanda. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO leo limetoa mwongozo mpya kuhusu huduma ya utoaji mimba kwa lengo la kulinda afya ya wanawake na wasichana na kusaidia kuzuia zaidi ya visa milioni 25 vya utoaji mimba usio salama ambao hivi sasa unafanyika kila mwaka duniani kote. Kulingana na ushahidi wa hivi karibuni wa kisayansi wa WHO, mwongozo huu mpya unaleta pamoja zaidi ya mapendekezo 50 yanayohusu huduma za kitabibu, utoaji wa huduma za afya na uingiliaji kati wa kisheria na kisera ili kusaidia utoaji mimba ulio bora na salama. Tukisalia na masuala ya afya, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF leo limekabidhi dawa muhimu zenye thamani ya dola 438,972 kwa mamlaka ya majimbo ya Yobe na Borno kama sehemu ya jitihada za kuboresha afya ya uzazi, kina mama na watoto wachanga na matokeo ya afya bora katika jamii zilizoathiriwa na migogoro kaskazini mashariki mwa Nigeria. UNICEF inasema kwa miaka 13 wanawake na watoto wamelipa gharama kubwa zaidi ya vita kaskazini mashariki mwa Nigeria, na kwa mwaka 2020 pekee kila siku vita vimekatili maisha ya watoto 170 kutokana na sababu za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja za vita, na pia vita vilipunguza upatikanaji wa huduma za afya. Na kuongezeka kwa ghasia za hivi karibuni pamoja na kuporomoka kwa uchumi kulikosababishwa na vita na hali mbaya ya kibinadamu kumeongeza madhila na mateso kwa raia wa Syria ambao wamevumilia zaidi ya mwongo mmoja wa vita, imesema ripoti mpya ya tume ya uchunguzi wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya Syria iliyotolewa hii leo. Taarifa ya tume hiyo iliyotolewa mjini Geneva, Uswisi, imeongeza kuwa wakati zaidi ya nusu ya watu wametawanywa na vita na zaidi ya asilimia 90 ya watu hao wakiishi katika umasikini, wa Syria hivi sasa wako katika dimbwi jipya la changamoto, huku ghasia za kijeshi na mashambulizi ya mabomu vikiongezeka na swala la utekaji nyara na mauaji vikifanyika mbali na maeneo yenye mgogoro. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika mashinani tutamsikia kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR akiwa amefika katika mpaka wa Poland na Ukraine. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani. Vilevile unaweza kupata matangazo yetu kupitia katika wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Kipindi chetu cha redio vilevile kinapatikana hapo. Na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo, na sasa tunaingia katika mada kwa kina tukielekea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako mradi wa Umoja wa Mataifa wa kuwapokonya silaha, kuvunja makundi yanayojihami na kujumuisha wapiganaji wa zamani kwenye jamii, yaani DDR, umeendelea kutekelezwa, ambapo hivi karibuni raia 11 wa Rwanda wakiwemo wapiganaji wa zamani Na wategemezi wao walirejea nyumbani tayari kuanza maisha mapya. Assumpta Massoi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa alikuwa shuhuda wa mchakato huo na ameandaa makala hii.
Mie wakati wazazi walienda nyuma, njo nilioa nikiwekea na mwanamke kule, njo alibeba mimba akizaa nyuma, nikiona sitakimbia na mtoto kwa hiyo kupori kukua kupori nikukimbia saa yuko hapa, kesho huko pale, kesho huko pale. Nikiona sitabakia mwa ile na mtoto na mzazi na sitatupa mwanamke, sitatupa mtoto, inanibidi sasa purke nipate amani niwe kwa tekala fasi mwako hata kwa kimbia kimbia leo kesho vile vile.
Ni Mukeshimana Jean Nepo, mpiganaji wa zamani wa kikundi cha Raia Mutomboki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akizungumza nami kwa furaha siku ya kurejea nyumbani Rwanda tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2022. Akiwa kwenye kituo cha mpito cha Munigi kwenye mji wa Goma jimboni Kivu Kaskazini hapa DRC, Jean Nepo amevalia nguo mpya kabisa kuanzia shati, suruali, koti na raba nyeupe, vifaa ambavyo wamepatiwa wote na mradi wa kupokonya silaha, kuvunja makundi na kujumuisha wapiganaji wa zamani katika jamii au DDR, mradi unaotekelezwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC, MONUSCO.
Hapa maake ni furaha kubwa sana kwa juu bo kwa tunatoka kupori, hatukuona hivi vyote, ndio mara kwanza kuona kugari, ndio mara kwanza kutembea mgari. Me hivi nafurahi sana kusikia sasa niko naenda kunyumba kwetu. Maana niko nasikia kwa sasa njoo ziko kaya kufika purke ni mimi ananiambia sasa hapa kwenda sema ni Rwanda, hata nikufie kudongo sasa afika kunyumba, lakini nikisikia sasa ni udongo wa Rwanda ndio nakufia yako, nitafurahi sana, nitakuwa na furaha sana.
Si peke yake anayerejea nyumbani, la hasha, wako 11. Ni wapiganaji wa zamani, wanaume 4, wanawake 2 na watoto 5. Mmoja wa watoto hao ni Uwase Josiane mwenye umri wa mwezi mmoja, ambaye ni mtoto wa Jean Nepo na mkewe Uwineza Mapenzi mwenye umri wa miaka 20. Ilikuwaje akapigana msituni?
Mie banizalia huku na njoo mamangu ni Mnyarwanda na babangu ni Mnyarwanda, akiamua kwenda, lakini mimi sikuwa pamoja naye, njoo mimi nikibakia nikikosa maisha ikanivuruga, njoo nikiingia kisoda. Sasa naona hakuna maana ya kubakia kupori, inanibidi nitoke nifate kwa mzazi alienda au kwetu kanuni.
Kwa hiyo ulizaliwa hapa na wazazi wako, wao wakaenda, wewe ukaamua kubaki.
Ndiyo.
Sasa ilikuwaje ukaamua sasa kwenda kupora?
Bo, baliniacha nilikuwa mdogo sana kwa juu ilikuwa tu mavita vita kwa balikimbia, mimi kwa nikimbia ndio vile tuliachana nabo, nikisikia ya kwamba balivuka, njo mimi nikibakia tu kupori, nibakia nabo sasa maboga yuko anasema maboga za mingi mingi hivi na hivi hivi na hivi, washakufa mingi mingi. Sasa inafika kwa hatua naamua na mimi nishazala wangu mtoto, hata bika sumbukia hapa kupori, niko mwanamke, sitakimbia sasa nikimbia na mtoto, nikimbia na mwanamke haitawezekana, na nibidi nirudie kunyumba nifuate mzazi kwa alienda, kaa kulima nilime, kaa kutumikia nitumikiane, kile kitu yoyote, niko nguvu ningali kijene nitatumika.
Na wakati ulikuwa, wakati wazazi wamekuacha ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 16.
Mapenzi akawa amebeba mtoto wao, naye akaeleza ilikuwaje akaingia msituni.
Nilisikia kama nilikuwa kule basi ningefaa nini? Njoo kwa wananga linibebaka ningekatala enda na nanibeba kule. Alisema twende tukaenda. Hakuna vya bie bebiko kule, ni kuteseka tu basi. Na mateso mingi. Watu wanaua wenzao, kukula ni shida, kukula ni kusema mpaka watu waende wawaibie njoo wakule tu basi. Njoo mateso yuko kule. Utakula beba na kuibia utasema sasa ni furaha yuko kule, hakuna. Ni kupigwa kila siku kama babwana wetu waishaenda, wanawake wako kututesa tu basi.
Wawili hawa wapenda nao walifungasha virago vyao na kuhakikisha kwamba hakuna wanachosahau kwenye makazi yao ya muda hapa Munigi.
Mimi nilikuwa nakimbia vita ya Rwanda, kufika huku nako nikakutana vita iko.
Wakati Jean Nepo anarejea nyumbani kwa furaha na mkewe pamoja na mtoto, hali ni tofauti kabisa kwa Nizeemukiza Anastase mwenye umri wa miaka 45 ambaye alijikuta DRC wakati akikimbia mauaji ya kimbari Rwanda mwaka 1994. Alitumikishwa katika kikundi cha Nyatura nchini DRC.
Na hii masiku nimesikia wazazi wenyewe niliacha nyumbani bangali, njo niliwaacha Rwanda, njo maana nikamata mpango ya kurudi nyumbani.
Na huko mpori umesema mambo yalikuwa sio mazuri. Maisha yalikuwaje?
Maisha mabaya sana ya ukimbizi, njaa, mvua, sato.
Na mlikuwa mnalala wapi?
Tulikuwa tunalala mpori.
Hakuna nyumba?
Hakuna nyumba, hakuna chochote chochote chenye tunaweza pata. Kukula ni matatizo, kuvala matatizo vile vile.
Umekaa muda gani mpori?
Miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Na ukiangalia sasa unakwenda nyumbani, unawaambiaje wengine ambao bado wako mpori?
Mimi naweza wakumbusha nao warudie nyumbani juu pori haina maana. Warudi nyumbani kusudi tujenge nchi ya kwetu.
Na una familia?
Na familia.
Una mke na watoto?
Na watoto mwanamke alishafariki.
Eh?
Mwanamke alishafariki.
Alifariki wapi, hapa au kule?
Kule mpori.
Kule mpori. Aliumwa?
Walimulumiza.
Eh?
Alilumiwa. Walimulumiza yeye akakufa.
Walimuumiza. Nimezungumza na kiongozi kutoka MONUSCO anayehusika na mradi huu, atajitambulisha.
Naitika kwa jina la John Bashali, nafanya kazi kwenye kituo ya MONUSCO DDR Sever. Hakika hawa vile nawaona, hawa ndio ambao tumetosha kichakani. Hawa walikuwa wa ex-combatant, lakini kulingana na hiyo tulifanya sawa sensitizations kuanza kuambia kutoka porini na kurudi kwao. Sababu tunakuwa na timu na baki huko porini, hata na radio mobile za kuanza kupitisha message. Walipopata message na wakakuwa converse kwa kuweza kutoka porini, wakakuja kwa hii camp ya transit camp ya DDR MONUSCO hapa Munigi. Haya, kwa kweli kwa saa hizi sasa unaona ni karibuni wiki 2 walikuwa hapa. Tunakuwa na hiyo program, tuna coordinate na government ya Rwanda. Kwa hiyo kituo yao inaitwa inabaki Mutobo, ambao tunahojiana na wao. Tukisha kuwa na watu ambao wanako tayari kurudi, tunahojiana na kisha tunakuwa na hiyo program, tunawasindikiza mpaka kwenye boda inabaki Gisenyi, tunafanya handover na government ya Rwanda. Wakisha saini tunavukisha kwa boda, wanarudi kwao.
Na mmewapatia stadi zozote? Kuna vitu ambavyo wamejifunza au tu wamefika hapa wamekaa alafu mnawapeleka kwao?
Hapana, sio kukaa tu, tunawafunza mambo ya amani na kuwafunza namna gani wanapaswa kuishi na kujigharamia, na baada ya ile tunawapatia hata mavazi na tunawatayarishia chochote kinaweza kuwasaidia watakapofika huko kwao.
Na kwa hiyo mnaona kwamba kitu ambacho kimeleta faida kwa MONUSCO?
Hakika ni faida sana, sababu faida ni nyingi. Ya kwanza, hawa watu walikuwa wakibaki huko kichakani na wanaendelea kupigana na wanaacha vita inaendelea huko, tumewaondoa. Ni kwamba hiyo fasi kulikuwa fujo wana mapiganaji, tumepunguza kwa hiyo staff ya kwao ya kupigana hao wanajeshi. Hiyo ni moja. Ya pili, walikuwa wanabaki kila mara ni kushirikiana na watu, kuwa na fujo na wakaaji. Hiyo nayo tumeondoa, sababu najua kusema kweli hii nchi yetu ya DRC, hii pande ya mashariki, kunakuwa vita nyingi sana, sababu kunakuwa watu walitoka Rwanda wanawaita eti hao hawastahili kubaki huku, nao vile vile wanaona kama wako stigmate, lakini tunafanya hiyo kazi ya kuwasensitize ili waweze kurejea na warudi kwao, tukiwaambia kwamba Rwanda kuna amani na wasikuwe na wasi, sababu walikuwa wakiogopa watawaua, lakini sisi tunakuwa na hiyo message ya kuambia wasiwe na wasi, Rwanda kuna amani na sisi tutawafacilitate kurudi kwao.
Sasa wameitikia wito na wanarejea nyumbani wakiwa wasafi, na Jean Nepo hakuwa mnyimi wa shukrani kwa MONUSCO.
Ni furaha sana kwa juu, sijui gisi naweza sema, lakini Mungu yeye mwenyewe ndiye anajua gisi atawalipa kwa juu walifanya. Hata na mzazi alikuzala sijui kama anaweza kufanyizia hivi tufanyizia hapa. Ndio mara kwanza kuona watu wa hivi, sijui kabisa, sijui gisi naweza washukuru.
Kabla ya safari lakini walipatiwa mlo na kisha safari ya takribani dakika 30 kutoka Munigi hadi mpaka wa DR Congo na Rwanda. Ama hakika nyumbani ni nyumbani, na bila shaka itakuwa heri si kwao tu na jamaa zao na taifa lao la Rwanda, bali pia kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Shukran sana Assumpta Massoi na MONUSCO huko Goma, jimboni Kivu Kaskazini, kwa maandalizi ya makala hii, na kila laheri wapiganaji hao wa zamani na wategemezi wao wanaporejea katika maisha mapya nchini Rwanda.
Na sasa ni mashinani. Kama nilivyokudokeza hapo awali, kamishina mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi ametembelea mpaka wa Poland na Ukraine na kujionea hali ilivyo baada ya mzozo wa takriban wiki 2 kati ya Ukraine na Urusi, na ameshuhudia hali ilivyo na akaeleza kushuhudia idadi kubwa ya wakimbizi barani Ulaya tangu vita ya pili ya dunia, na anaeleza kile ambacho alikishuhudia.
Poland alone has taken more than 1 million refugees from Ukraine.
Poland pekee imechukua zaidi ya wakimbizi milioni 1 kutoka Ukraine.
I was at the border between Poland and Ukraine.
Nilikuwa kwenye mpaka kati ya Poland na Ukraine.
I saw what an amazing job the Polish authorities, but also Polish civil society are doing to welcome the refugees.
Niliona kazi kubwa inayofanywa na mamlaka ya Poland, lakini pia mashirika ya kiraia ya Poland wanafanya kazi nzuri kuwakaribisha wakimbizi. Wafanyakazi wa kujitolea, walinzi wa mpaka, mashirika, wote wanafanya kazi pamoja ili kufanya hali ya wakimbizi kutokuwa ngumu.
Volunteers, border guards, organizations, all working together to make the plight of the refugees less hard.
Lakini niko hapa pia kusaidia kuhamasisha wadau wa kimataifa kuisaidia Poland. Nimekuwa na mkutano wenye tija na waziri mkuu wa nchi hii na maafisa wengine wa serikali.
But I'm here also to help mobilize international assistance to support Poland.
Na tumekubaliana juu ya njia zitakazofanya kazi ambazo UNHCR na washirika wake pamoja na mashirika nchini Poland wanaweza kusaidia kukabiliana na mzozo huu mkubwa.
I have just had a very productive meeting with the Prime Minister of this country. Enormous crisis.
Asante sana Kamishna Grandi, na kila laheri katika kuhamasisha usaidizi kwa wananchi wa Ukraine. Na basi kwa kufikia hapo nami sina la ziada. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.